Faya ikhwata almuslimin, usikum awalan kama usi ala nafsi bittaqwa Allahi azza wa jalla. Usikum bittaqwa Allah azza wa jalla wal amalu ma fihi ridha wantahu amma naha anhu wa hadhar. Watukufu wa Islam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yamefichwa mafanikio yetu hapa duniani na kesho mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia kuhusiana na swala zima la kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, akasema: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote litajadudi walistimrari, atakayekuwa na mwendelezo mzuri wa kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake, yaj'al lahu makhrajan, Allah atamjalia huyo mtu fumbuzi, utatuzi wa matatizo yake. Na Allah akusema yaj'al lahu makhraja, akasema yaj'al lahu makhrajan, nakiratu ta'dhimi wa tafkhimi. Allah atamjalia matokezi yaliyokuwa bora katika mambo yake yote aliyokusudia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Na jambo la pili, Allah ataenda kumruzuku bwana huyo pasina ya yeye mwenyewe kutarajia, kupitia nyanja mbalimbali anazozijua, asizozijua, alizoziandaa na asizoziandaa. Basi kwa mafanikio yetu yatakikana sote tukae katika hapo, tukae katika hayo maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Watukufu wa Islam, tuzitengeneze tabia zetu kwa ajili ya mafanikio yetu duniani na akhera. Ndiyo litakuwa jahazi la hutuba yetu ya leo. Tutengeneze tabia zetu kwa ajili ya mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Anasema Abdullahi ibn Mubarak, ni miongoni katika masalafi, anasema kwamba inna hadha dina kullahu khuluqun faman zada alayka fi lkhulqi zada alayka fi dini. Mabwana, dini hii munavyoiona yote ni tabia njema. Yoyote atakayekupiku na kukuzidi katika tabia njema, basi tambua hata kwenye dini kakuzidi. Usitafute fatua nyingine, shuhudia tabia za mtu kuwa ni mcha Mungu, shuhudia tabia zake kukuonesha kuwa ni mwema, shuhudia tabia zake kuwa nzuri, kwamba mtu huyu atapata mafanikio, asipopata duniani atapata kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, unaposikia tabia njema akilini lazima utambue zimegawanyika sehemu mbili: tataadabu ma Allahi subhanahu wa ta'ala wa tataadabu ma jamii khalqihi, kuwa na adabu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, na kuwa na adabu na kuwa na tabia nzuri ukiwa unafanya miamala na viumbe wake wote, sawa viumbe sisi binadamu, sawa viumbe wanyama, sawa mimea. Uislamu umezingatia kote huko. Watukufu wa Islamu, msisahau mada yetu, tuzitengeneze tabia zetu kwa ajili ya mafanikio yetu duniani na akhera. Baada ya kutambua kwamba dini hii imejengewa katika tabia, ndiyo msingi mama, yatakikana tuzijue tabia njema. Kwani tabia njema ni nini? Anasema Hasanul Basri ya kuwa tabia njema albadhru nada au badhru nada, Wa kaful adha wa talaqatul wajhi, ni kutoa katika sura ya ukarimu. Kila unachokitoa iwe ni katika sura ya ukarimu, si eti kwa sababu unatoa ili upate kitu fulani kutoka kwa huyo unayempa. Hapana, sio ukarimu. Ukali sio katika akhlaki zilizokuwa njema. Maana yake sasa wewe utakuwa umemkopesha, baadaye utamdai. Kama umeamua kumsaidia katika akhlaki zilizokuwa njema, uwe na ukarimu usiokuwa na sababu. Mwingine atakusaidia kwa sababu anataka akutumie kwenye majambo yake. Akaendelea kusema wakaful adha, na kujiziwia na maudhi ya kuwaudhi viumbe wa Allah. Kwanza kumuudhi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, jizuie hapo kwanza, kisha kajizuie na maudhi ya kuwaudhi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndiyo tabia njema. Mwisho, watalaqatul wajhi, na uso mkunjufu kila unapokutana na ndugu yako Muislamu, sawa ni Muislamu sawa sio Muislamu, anza kwa kumsalimia. Pia onesha bashasha katika uso wako ya kwamba unafurahi kukutana na ndugu yako. Atabassumu ala wajhi akhika sadaqa, kutabasam mbele ya uso wa ndugu yako Muislamu yatosha kuwa ni sadaka. Baba, una miezi mingapi hujakaa na familia yako walau wakalishuhudia tabasamu la baba yao? Kila siku umekuwa ni mtu wa kununa na makasiriko. Hivi unafikiri kununa kwako itakuwa ndiyo sababu ya kutatua au kuziondosha changamoto unazozipitia? Mwalimu mwenzangu wa madrasa, mashekhe, unapitisha siku ngapi hujatabasamu na wanafunzi wako? Wanandoa, zimepita siku ngapi ndani hamusemeshani hata kutabasamu? Tambua hizo sio katika tabia njema ambazo Uislamu umehimiza zitekelezwe. Tabia njema ni uso mkunjufu kwa kila unayemuona. Upande wa pili, sasa hivi kuna watu wamekuwa wakiwaajiri watu katika makazi mbalimbali, lakini mishahara yao imekuwa ikilipwa tarehe 33 mpaka tarehe 35. Tarehe 30 pesa hamna. Si katika Uislamu na sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha. Yeye aliamrisha utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu, walipeni mlio waajili malipo yao kabla jasho, mpe uliyemwajili malipo yake kabla jasho halijakauka. Na usielewe jasho kukauka kidhati hivyo unavyoelewa kwamba amemaliza kazi jasho halijakauka. Hii ni kinayatu wa an sur'ati almukafaa. Ili ni fumbo linaloonesha yatakikana ufanye haraka kumlipa malipo yule uliyemwajiri. Geuza upande wa pili, wewe mwajiliwa. Umeajiliwa, utaratibu umepewa kuingia kazini saa 2 kila siku, unaingia saa 4, unazorotesha uchumi wa bosi wako. Si katika tabia alizokuwa akiziamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sizo tabia zinazotakiwa katika huu Uislamu. Kwa kuzitengeneza hizi tabia ndio itakuwa sababu ya mafanikio yetu hapa duniani. Wangapi tumewaona wavivu juhudi, wavivu wasiotoa juhudi, maisha yao yamekuwa ya kushinda kwenye bao na drafti mpaka wanazeeka. Na katika tabia zilizokuwa njema ni mtu kuamka kwenda kutafuta kazi ili apate kilicho cha halali. Hapa nazungumza na vijana wenzangu tunaoshinda katika maskani mbalimbali, vijiwe mbalimbali, tukipiga stori za mpira, mwisho tukiangukia katika kubeti. Wanaita wao wanatafuta GG, wanatoa double chance, wakitamani kuwa na wakiamini kuwa Ipo siku isiyokuwa na jina watapata zali, eti watafanikiwa katika hayo wanayokusudia. Dunia sio rahisi kama tunavyofikiria. Na sasa dunia haihitaji tena watu wanyonge, sawa wanyonge wa kifikra, wanyonge wa kimwili, lakini unyonge wa kifikra ndo usiohitajika kabisa. Usikae tu ukategemea kwamba kuna siku utapata usichokipanda. Alisema bwana mmoja, minal udaba wama nailul matalibi bitamani walakin tu'khadhu dunya ghillaban au ghallaban. Haikuwa mtu kufanikiwa kilele mama tu. Hii dunia mnayoiona watu wanaipata kwa mapambano, mapambano ya kiakili. Vijana wenzangu, tuamke tukapambane, kwani Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallama ana miaka 17 mpaka 18 alivyoona kwamba sasa imekuwa mimi nimekuwa, yatakikana nijitegemee, alitafuta kazi ambayo sisi kwa sasa hivi hatuwezi kufanya, lakini ndo alikuwa akifanya yeye Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kuwa tabia zake zilikuwa njema, na ndo maana alifanikiwa duniani mpaka leo tunamtaja, na kesho akhera atakuwa ni miongoni mwa wenyewe kufanikiwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alitafuta kazi, alikuwa anachunga mbuzi na kondoo kwa watu wa Maka, wakimlipa, akiishi kwa sababu ya yale malipo. Mimi na wewe leo tunachagua kazi, kauli inayokuja kichwani, watanionaje? Sawa, endelea hivyo hivyo, watakuonaje? Na hiyo kauli nakuhakikishia itaenda kukulaza njaa na kukuharibia msingi wa maisha yako. Hiyo kauli ya watanionaje. Watukufu wa Islam, kwani Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilikuwa zipi? Baada ya Rasulul Mustafa kuwa hayupo, bwana mkubwa Saad ibn Hisham alienda kwa Bi Aisha akamuuliza, kaifa kana khulqu nabii sallallahu alaihi wasallam? Faqalat ala taqra'u alquran? Faqala bala. Akamuuliza Bi Aisha, zipi zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bi Aisha akajibu, lakini alijibu kwa sura ya kuuliza. Akamwambia, hivi wewe hausomi Qur'ani? Faqala bala, akasema hapana. Na hii ni nafyul nafi, maana yake ithbati. Akathibitisha hapana, sivyo hivyo, mi Qur'ani nasoma. Akamwambia kana khulquhu alqur'anu, Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa tabia zake ni Qur'ani. Wewe usipate taabu kumsoma yeye, utapoteza muda. Muda wako unaisoma Qur'ani, isome Qur'ani, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikuta katika Qur'ani wanahimiza kuishi vizuri na maskini, basi tambua hiyo tabia pia Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Tizama vocabulary alizozitumia hapa Bi Aisha, kana khuluquhu alqur'anu. Kwa nini sio kana khuluquhu qur'anun? Na kwa nini kana khulquhu alqur'anu? Hii wanasema lilqasli walhasri, ma anayafunga mazungumzo ili usipate kumuuliza swali lingine. Yani inama kana khulquhu alqur'ani, si vinginevyo, ni hivi tu ninavyokuambia mimi. Ilikuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Kwa kuyasikia na kuyatizama maneno haya kiakili unaona hayako sawa. Yani Mtume Muhammad tabia zake ni Qur'ani. Hapa kuna ijazun bil hadfi, na ndiyo majazu bin nuqsani katika usuli. Ay kana khulquhu muwafiqan lilqur'ani, zilikuwa tabia zake ni zenye kuwafikiana na Qur'ani. Kila alilokuwa akilifanya Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallama liliafikiana na Qur'ani, sawa alilolipenda, sawa alilolikataa. Hata ilipofika akataka kulikataa ambalo yeye alitaka kwa matashi yake, Qur'ani ilimzuia, na hivyo akaifata, ikawa ndio tabia yake.
Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hii, itizame katika sura ya pili, itizame tena, kwa sababu kana khulquhu alquranu, wanasema ni tashbihun balighun, imeondoshwa adatu tashbih na wajhu shabah, maana yake ni tashbihun baligh, ay kana khulquhu ka khulqi alqurani fi ta'limihi, zilikuwa tabia zake ni kama tabia za Qur'ani katika mafundisho yake. Itizame Qur'ani inavyofundisha, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivyo hivyo. Na ni kwa nini ni tashbihun baligh? Lengo lake ni nini? Hadha liyadulla ala bulughi alghayati fi husni alkhuluqi, hili ni kwa kudulisha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kikomo cha tabia njema. Mama Aisha anamuelezea hivyo Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tukae katika misingi hiyo, tuzitengeneze tabia zetu kwa ajili ya mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Kwa kuacha kuzitengeneza tabia zetu itakuwa ni sababu ya sisi kuharibikiwa maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tumalize Qur'ani 68 aya nambari 4. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka, na hakika yako wewe ya Muhammad, la ala lamul muzahlaka litakidi alkhabari. Hii lamu imekuja kukaa hapa, ilitosha innaka ala khulqin adhim. Kwa nini la ala khulqin adhim? Hii lamu imekuja kutilia mkazo kuonesha kwamba hakika yako ewe Muhammad, kwa hakika uko juu ya kilele cha tabia njema. Sio innaka la fi khulqin adhim, la ala khulqin adhim. Fajala Allah subhanahu wa ta'ala al-akhlaq kashay'in war-rasul al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam a'lahu. Allah amezifanya hapa tabia kuwa kama chombo, kama kitu, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko juu yake. Yani hizo tabia njema zote unazozitambua, basi Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallama yuko juu ya hizo tabia njema, amefika katika kilele na kuzivuka. Na la ala khulqin adhim, Abdullah ibn Abbas na mwenzie Imamu Qatada, hawa ni katika wafasiri wakubwa sana wa Qur'ani, wamepita ya kwamba wa innaka la ala khulqin adhim wa innaka la ala dinin adhim, hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya kilele cha dini iliyokuwa tukufu. Lakini Imamu Qatada na wenzake kina Atiya hapa wamepita ya kuwa wa innaka la ala khulqin adhim, ay wa innaka la ala adabin adhim, hakika wewe Muhammadi uko juu ya kilele cha malezi ya tabia zilizokuwa njema. Na tafsiri hii ndiyo nimeionelea na mimi ni nzuri, na sisi tuichukue. Ikiwa Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam maisha yake aliishi akiwa ni mwema, mimi na wewe tunashindwa vipi kuishi tukiwa ni wema? Anasema Imamu Busiri kule katika Burda, nayo ni baharul basiti kwa wale wanaosoma soma mambo ya arudhi, mustafilun fa'ilun mustafilun fa'il, ajzai zake ni samania. Anasema kwamba faqa nabiyina fil khalqi wa fil khulqi wa lam yudanuhu fi karamin wala ilmin. Tayari ameisha wapiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam manabii wengine, sio sisi tu, mimi na wewe, bali Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri wa tabia alizokuwa nazo ulimfanya akawazidi manabii wengine. Sio hilo, fil khalqi wa fil khulqi. Na hii ni jinasu ghairu tami, ay jinasu naqis. Katika umbile aliwazidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mzuri wa jumbile, wa khulqin, sio jumbile tu, hata tabia pia alikuwa nazo nzuri.
Walam yudanuhu fi karamin wala ilmi, hakuna aliyemkurubia aliyemsogelea katika ukarimu wala katika maalumati, katika ilmu. Na ametaja ukarimu tu min dhikri albadhi wa iradati lkulli, akitaja sehemu katika tabia njema ikutoshe kuonesha hamna aliyemzidi hata katika hizo tabia njema. Wangapi katika manabii watu wao waliwashinda wakawaombea madua ya kuwaapiza, lakini yeye Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa, ya Rabbi ummati ummati, anatulilia sisi umma wake pasina kujali nini tunafanya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim yanfa'ni wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum bitaqwallahi azza wa jalla kama usi ala nafsi wal amaru ma fihi ridha wantahu ama naha anhu wa hadhar wa'lamu anna Allaha amarakum bil amri al amima wa bada bi nafsihi ta'dhima wa qala jalla jalaluhu alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل. اللهم صل وسلم على
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam minhum Abi Bakr as-Siddiq wa ala Zaid al-Awwab an-natiq bil haqqi wa thawab amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab وعن جامع القرآن كمثله ترتيب في روح المنان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان على أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب
رضي الله رضي الله عنه. رضي الله عنه. كرم الله وجهه.
وعن ستة البرالة الكرام الذين تمام العشر ومن بيان نبيك تحت الشجر طلحة فياض حاني زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. وصلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم يذكركم وادعوه يستجب لكم وعلى ذكر الله تعالى أولى وعز وجل وأكبر وأتم وهم وأقم الصلاة.